Mtoto wa Vanessa Mdee na Rotimi anazidi kukua jamani. Tena si kukua kimwili tu bali hata kiroho. Wazazi wanahakikisha kwamba mtoto anakuwa kimwili, kiroho na hata kiakili pia, kwa sababu haya ndo mambo muhimu yanayotakiwa katika makuzi ya mtoto. Kama tunavyofahamu, Vanessa Mdee na Rotimi wamekuwa na maisha fulani hivi ya kiroho, hivyo hata mtoto wao pia wanamkuza vivyo hivyo, kwamba hata huko baadaye ikitokea la kutokea mtoto amebadilika ama amefata kile ambacho amekifata yeye kutokana na ukuaji wake, basi laumu isiwe kwa wazazi kwamba hawakumlea katika maadili hayo ama walimuharibu mtoto wao wenyewe. Yani kabisa wao wamekwisha kuikamilisha kazi yao kama wazazi, ila tu huko katika hatua za ukuaji ndo mtoto amejikuta ameharibikiwa. Ni posti ambayo imependeza macho ya wengi sana, imefurahisha watu wengi sana sana sana, kwa sababu hata maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mkubwa. Rotimi pamoja na Vanessa Mdee wanamlea mtoto wao katika mazingira fulani hivi ya kumuonyesha umuhimu wa sala, umuhimu wa kusali, umuhimu wa kumjua Mungu, kama ambavyo Vanessa Mdee na Rotimi walivyompatia mtoto wao jina la Seven. Jina la Seven ni jina pana sana kibiblia. Sasa unafahamu Rotimi ni mtu ambaye pia akipata muda wa kukaa wa kuwa nyumbani basi anautumia pia akiwa na mtoto wake. Ameweza kushare picha akiwa na mtoto wake Seven na anaonekana kamekuwa, japokuwa sura bado tunafichwa, na hata kwenye comment pia nimekutana na comment kadha wa kadha wakisema jamani, mbona bado mnaendelea kukaficha kasura, tunatamani hata kumuona. Lakini kimwili tu tunamuona ni mtoto ambaye anaendelea kuwa na afya nzuri. Vanessa Mdee anajitahidi kweli kweli kukakuza vema. Alichokifanya Rotimi ni ameposti hiyo picha ambayo wako kwenye pozi la kusali katika unyenyekevu kabisa, na akaandika lead by example, start them early with God conversation, akaweka vimoji vya kushukuru, akimaanisha kwamba muongoze kwa vitendo, yani anza mapema with God conversation, yani mazungumzo na Mungu, yani kwamba lead by example, yani muongoze kwa mfano, kwa maana kwamba baba amefanya hivyo, basi mtoto na yeye amefanya vile vile. Na hili ni pozi la unyenyekevu kabisa pale unapoenda faragha kuongea na Mungu wako, ni pozi la kusali. Kwa hiyo ameweza kuposti hiyo picha na kuandika hivyo kwamba mtoto anatakiwa umfunze hivyo angali mdogo, kwamba mtoto wake ameanza kumfundisha kusali na kumkuza katika malezi ya kumjua Mungu, kama ambavyo hata Elizabeth Michael anavyomfundisha mtoto wake. Hata sometimes akiposti chumba cha mtoto wake unaweza kuona kabisa namna ambavyo kuna vitabu, japokuwa bado hajaweza kusoma, hajaweza hata kutazama vizuri, lakini kuna vitabu vya Mungu, kuna vitabu vile vya watoto kabisa, vile vya kuhusiana na uumbaji sijui na vitu gani, yani vipo kule ndani, mpaka unajiuliza hivi ni kwa nini wanafanya hivyo wakati mtoto anakuwa haelewi kabisa. Na hata hapa pia Rotimi ndicho alichokifanya kwa mtoto wake huyu, na anasema kabisa kwamba muongoze kwa mifano. Ni kweli sasa hivi hawezi kuelewa kwa kuambiwa, kwa sababu bado hajaanza kuelewa hivyo, lakini kwa kuona anakuwa anaelewa zaidi. Na mtoto mdogo mara nyingi sana anaelewa vitu vingi sana kwa kuona. Yaani mtoto mdogo anakariri vitu vingi sana kwa kuona kuliko hata kuambiwa. Yaani ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa amesema hivyo kwamba mfundishe angali mdogo kabisa, mapema kabisa kunyenyekea mbele za Mungu ama kuzungumza na Mungu. Ni jambo ambalo watu wengi sana wamelipenda kweli kweli. Yaani kumfundisha mtoto hivyo kwamba yaani anamlea mtoto katika yale maadili fulani vile hata akija huko baadaye basi isije likatokea kitu. Nakumbuka kuna siku Vanessa Mdee aliweza kuposti picha pia akiwa na Rotimi wamelala. Rotimi akiwa amemweka mtoto kifuani, mtoto mdogo kipindi kile kalikuwa bado kadogo kadogo. Then Vanessa aliweza kushare comment, aliweza kushare caption ambapo aliandika ile Zaburi ya 22 mstari wa 6 ambao inasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kwa huyu mtoto tayari walishaanza kumlida ama walishaanza kumwekea katika mazingira fulani hivi ya mifano mizuri. Unajua bora hata mtoto ufanye kile kitu ambacho anastahili kukipata. Yaani kwamba hata ikija huko baadaye mtoto anakuwa anafuata vile vile. Na ikitokea ameenda amekiuka, basi mzazi unakuwa ulisha play part yako vizuri kabisa. Sio kwamba wewe ndo umechangia mtoto kwa hivyo kwamba haukumlea ama haukumkunja angali mdogo.
Mbichi, amekomaa eti ndo unaanza kumfundisha. Mara nyingi sana watoto wakishakomaa wanakuwa ni wagumu sana kuelewa kile kitu ambacho unawafundisha ama unawaelekeza kukifanya, lakini ukianza hivi wakiwa wadogo inakuwa ni rahisi kweli kweli kukishika na inakuwa ni ngumu sana baadaye kukiacha, sababu tayari inakuwa kimeshaotesha mizizi na mtoto anakuwa katika hivyo, yani katika hayo maadili. Kwa hiyo ni familia ambayo kweli kabisa inamcha Mungu. Ni kitu ambacho wengi wamekipenda, na hata kwenye comment huku wengi wameweza kupitisha comment zao. Huyu hapa anasema, wow, he is getting so big. He is moving out the way for another 17. Yani anamaanisha kwamba anakuwa katoto kakubwa, ameanza kuwa mkubwa mkubwa na mambo mengine kama hayo. Huyu anasema I love it, kwa maana kwamba amependa. Huyu anasema God who change water into wine can change you to be my husband. Jamani, sasa huyo si mtu wa watu. Kuna watu wengine wanasemaga hivi, jamani, wanaume kama Rotimi wamebakiwa wako wapi? Yaani wamejifichia wapi? Na tutawa wengi sana walianza kumuonea wivu Vanessa Mdee, kwa sababu Vanessa Mdee pindi tu alipoanza mahusiano na Rotimi, hata maisha yake tumeanza kuyaona yenye mwanga, maisha yake tumeanza kuyaona yenye mafanikio. Hata juzi hapo ameweza kutuonyesha mjengo wake mpya, lakini pia aliweza kuzawadiwa siku ya Valentine mjengo kule California na mambo mengine kama hayo. Kwa watu wengi sana waliwishi kuwa na mwanaume kama Rotimi. Ndio maana huyu anasema yule yule Mungu aliyebadilisha maji kuwa mvinyo, basi ndo I mean, yule Mungu aliyebadilisha water into wine, ndio huyo huyo atakayebadilisha atakayembadilisha huyo kuwa, yani atakayembadilisha huyo Rotimi kuwa nani, mume wake. Mwingine huku alikuja akasema kwamba tuonyeshe uso sasa, yanamaanisha kwamba huyu mtoto aweze kuonyeshwa uso wake, kwa sababu watu wengi sana ndicho kitu ambacho anakihitaji kukiona kwamba mtoto anafanana. Ukishuka huku chini tena comment zinaendelea. Mwingine akasema oh so beautiful, mwingine akasema how precious is this, yes start them early. Inamaanisha kwamba ni kitu kizuri sana, yes, unatakiwa uanze mapema kweli kweli. Huyu anasema look amazing, huyu anasema love this, huyu anasema oh watching you daddy is such a blessing. Huyu anasema unasaligi kweli au propaganda tu bwana shemeji? Inamaanisha kwamba hivyo unavyomuonyesha mtoto ni kweli, hata we huwa unasali. Huyu anasema alafu kwa nini hajachukua rangi yako jamani, au we cheusi? Mwingine alikuja hapa akasema amependa. Wanasema oh yes Rotimi, love this. This is the best thing for you teaching your child to have a conversation with God. I love this. Kwamba amependa namna ambavyo anamfundisha. Yani ni kitu kizuri sana kwa baba kumfundisha mtoto kuwa kusali ama kuwa na mazungumzo na Mungu wake. Kwa hiyo hii ni familia ambayo imebarikiwa kweli kweli. Huyu hapa anasema conversation with God alongside the gift he has bestowed on you and your wife. Unaona, anasema hii nimeipenda sana, shemeji wa taifa. Watu wameshaanza kumuita yeye shemeji wa taifa. Huyu anasema mashallah kamekuwa, na ni kweli haka katoto kameendelea kukua, yani kanakuwa mpaka mimi mwenyewe nimeshangaa jamani. Wengine wanasema mtoto wa mwenzio unaweza ukahisi mnaweza mkawa mmejifungua pamoja ama mmejifungua tarehe sawa ama mwezi mmoja, lakini ukimwangalia mwenzio unaweza hisi kama anakuwa haraka, wako kabaki pale pale mostly watu. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukakaona kama kamekuwa, lakini Vanessa Mdee anaona jamani, mbona mimi naona hakui, lakini kweli amekuwa. Vanessa Mdee, big up sana na Rotimi, hongereni sana kwa kukakuza katoto hivi, kamekuwa na kanaendelea vile vile kuwa na afya nzuri, lakini pia hata kukaelekeza katika malezi kama haya, kumjua Mungu angali akiwa mdogo, basi ni jambo zuri kidogo. Watu wengi sana huwa wanahangaika kumkuza mtoto kiroho, I mean kimwili, labda na kiakili, kwamba atampeleka shule na kufanya, lakini kiroho inakuwa inasahaulika kabisa. Lakini mtoto unapomkuza katika maeneo hayo matatu, kimwili, kiroho na hata kiakili pia, inakuwa ni jambo zuri, unakuwa unamtengenezea misingi mizuri ya sasa na hata huko baadaye asije kupata shida. Anyway, achilia comment yako kwamba wewe umelipokeaje hili jambo la yeye Rotimi kumfundisha mtoto wake, kwamba amemfundisha kwa mifano. Naamini kabisa kwamba ni mtoto mdogo, haelewi nikimwambia, ila nikifanya hivi anaweza akaelewa na baadaye atajua ni kwa nini nafanya hivi. Na kadri ninavyozidi kufanya naye namtengenezea mazingira ya kuzoea hili jambo na mambo mengine kama hayo. Achilia comment yako kama umependa, lakini usiache kutufuatilia kwa kusubscribe na usiache kushare na kulike na issue nyingine kama hizo. Mary Joseph.